Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine, na Bwana Yesu asifiwe popote ulipo ulimwenguni. Nikukaribishe katika somo lingine jipya, somo namba 28 ambalo lina kichwa kinachosema mwaliko kuwa biharusi wa Kristo. Kwamba mwaliko kuwa biharusi wa Kristo, kwamba tunaalikwa kuwa biharusi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikukaribishe katika hali ya utulivu tunapoanza somo letu namba 28. Uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili ili tuone tunaalikwaje katika kuwa biharusi wa Kristo. Tukumbuke biharusi wa Kristo ni watakatifu 144,000. Sasa tunaalikwa. Kwa hiyo nikukaribishe tu tuone mwaliko huo upoje na tunawezaje kuingia, kuwa na vigezo vya kukubaliwa katika mwaliko huo. Ila tu nikukumbushe tu kwamba tupo katika miisho ya ulimwengu. Tupo katika mchakato wa mwisho, ni watendakazi wa mwisho kabisa shambani mwa Bwana, kama Mathayo 20 fungu la 6 na la 7 linavyoripoti jambo hilo. Na nichukue nafasi hii kujitambulisha, bado ni mwinjilisti Kadebuye, ndiye mwenyekiti wako katika somo hili pia, na mnenaji mkuu atakuwa Profesa Paul hapa pembeni yangu. Naomba twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Basi Dr. Paul, karibu umsalimie ndugu mtazamaji, lakini pia utupeleke katika ombi, na baada ya hapo tuanze kuona somo letu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Usichoke, usinichoke. Huenda nikaenda mpaka hata masomo 600, 700.
Amina.
Na usidhani kwamba nitakuwa narudia yale yale. Kila siku ni somo jipya. Inaweza kufanana, lakini na approach uungu katika engo tofauti tofauti, ili angalau hata ambaye hakwenda shule aweze kunielewa.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tena kwa ajili ya kujadili na kuangalia kwa makini mada ya Bwana biharusi, kwamba ni namna gani tunaweza tukapokea mwaliko wa kuwa biharusi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kusimama kama Elia wa tatu. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 28, mwaliko kuwa biharusi wa Kristo.
Kristo.
Katika sura ya 5 ya Mathayo 25, Mathayo sura ya 25 anasema mstari wa 5 na wa 6 anasema, katika usiku wa manane ikawepo kelele, haya haya haya, tokeni mwende kumlaki bwana Nani aliyesema maneno hayo?
harusi. Hilo ni swali la msingi sana.
Nakuletea majibu yake.
Ndio.
Nisomee Isaya 37 fungu la maandiko. Isaya 37 mstari wa 31 na wa 32.
Naam, maandiko yanasema, Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo. Hiyo ni Isaya 37 fungu la 31 hadi 32.
Kwa maneno mengine, hii ndiyo the final movement au the final exodus. Kuna kutoka kwingine.
Amina.
Kutoka wapi? Kutoka katika kanisa la SDA lililoasi. Tunatakiwa kujitenga. Na ndiyo maana ya sauti haya haya, tokeni mwende kumlaki Bwana.
Bwana harusi.
Maanake wanawali wapumbavu walilala usingizi, wenye busara walilala usingizi. Nani anayewaamsha? Ni bibi harusi watakatifu 144,000. Siku ya bi harusi kuolewa huwa halali, hawa hawalali. Ni kina Yohana Mbatizaji walishatoka kanisani, wako jangwani.
Amina.
Nadhani mnanielewa. Yaani wamekuwa wanalinganisha maandiko, ndio tunaita nini? The Triumphant Church, kanisa katika ushindi. Hili la SDA hata haliqualify kuwa church militant. Kanisa katika vita ni wale ambao wanajikongoja, lakini kanisa katika ushindi kiwango chao huwa ni cha juu. Na huyu nani? Bibi harusi wa Kristo. Utangulizi. Kulingana na mafungu haya, maana yake kuna kujitenga kwingine kutoka katika lile linalodai kuwa kanisa la masalio, kwani limepoteza dira. Ulikuwa ni mchakato wa saa 9 ambao kwa sasa umechoka kufanya kazi ya Mungu na kuanguka katika dini ya mahusiano ya ekumene. Ingekuwa vyema kujua ufafanuzi wa Mungu juu ya kanisa la kweli na jinsi alivyolishughulikia kutokana na uaminifu kwa watu wake wa kwanza waliochaguliwa. Kutokuwa na uaminifu kwa watu wake wa kwanza waliochaguliwa, kwa sababu watu wake wateule wa pili, yani SDA, wanafuata nyayo za wa kwanza.
Chaguliwa.
Kuhusu sifa kuu zote katika tasnifu inayofuata juu ya kanisa, ingekuwa vyema zaidi mtu kujifunza sababu ya kauli ifuatayo pamoja na ufafanuzi wa Mungu wa kanisa la kweli. Sikiliza hiyo kauli. Sikiliza hiyo kauli kwa makini, hasa viongozi. Mnasikia huko jamani?
Tuko pamoja.
Wanasiolojia na viongozi, hii nukuu nawaletea kwa sababu ni ya kwenu. Sema, katika nyua hasa za hekalu, mandhari yatafuata sheria ambayo wachache wanatambua. Watu wa Mungu watathibitishwa na kupimwa ili aweze kujua kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kisasi kitalipwa kwa wale wanaoketi malangoni wakiamua kile ambacho watu wanaweza kuwa nacho na kile ambacho hawapaswi kuwa nacho. Usisome hayo maandiko, usisome vitabu vyao. Nasikia hapo jamani? Hawa wanaondoa ufunguo wa maarifa, wanakataa kuingia wenyewe, na wale ambao wangeingia wanawazuia. Mmesikia hapo jamani? Sasa hivi kwenye makanisa huko msimsikilize ujumbe, yani unasikia wanakataa kuingia wenyewe, wanajua kwamba ni ukweli, na wale ambao wangeingia wanawazuia. Hawa hawabebi muhuri wa Mungu aliye hai. Wote ambao kwa sasa wanashikilia nyadhifa za kuwajibika wanapaswa kuwa na hofu kwa dhati na kushtuka, wasije katika wakati huu wakakutikana kuwa mawakili wasio waaminifu. Manuscript ya 15 ya mwaka 1886, The Paulson Collection, ukurasa wa 55. Dhambi ya Israeli ya zamani ilikuwa ni kupuuza mapenzi wazi ya Mungu na kufuata njia yao wenyewe sawa na maongozi ya mioyo isiyotakasika. Ellen White aliandika, Israeli ya kisasa wanafuata kwa kasi kwenye nyayo zao na ghadhabu ya Bwana kwa hakika iko juu yao. Ninakuletea kama ilivyo, ukipenda kamfufue nabii wako mponde mawe, lakini ndivyo alivyosema. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 94. Anasema wabaya zaidi, wabaya zaidi kuliko Wayahudi.
Ukaidi ule ule na kushindwa vilivyoonekana katika kanisa la Kiyahudi vimekuwa ndiyo sifa kwa kiwango kikubwa katika watu ambao wamepokea nuru kubwa kutoka mbinguni katika ujumbe wa mwisho wa onyo. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 456. Historia hujirudia yenyewe. Mhubiri 1:9 anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kipenda nenda kasome na Mhubiri 3:5, nayo inaeleza kitu kile kile. Kwa maneno mengine, Ellen G. White anatuambia kwamba michakato muhimu ya sasa ina usambamba. Mnajua usambamba ni kwenda hivi katika ile iliyopita.
Pita.
Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Mmesikia huko jamani? Haya, kwamba mchakato wa Kiadventista ni mchakato muhimu wa sasa, hakuna mtu anaweza kukana na una usambamba wake katika historia ya Israeli ya zamani. Kanisa la Masalio linaitwa kupitia uzoefu sawa na ule wa Wayahudi. Selected Messages Volume 1 kurasa 387. Hakuna mmoja wetu anayeweza kupuuza onyo lifuatalo. Majaribu ya wana wa Israeli na mtazamo wao kabla tu ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza vimewasilishwa mbele yangu tena na tena ili kuonesha nafasi ya watu wa Mungu katika uzoefu wao kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Yaani jinsi adui alivyotafuta kila nafasi kuchukua udhibiti wa fikra za Wayahudi, na leo anatafuta kupofusha fikra za watumishi wa Mungu ili wasiweze kuona ukweli wa thamani. Selected Messages Volume 1 kurasa 406, Wakorinto wa pili 4 mstari wa 4. Ukweli wa thamani uliotajwa hapa ni nuru iliyotumwa kwa Waadventista wa Sabato mwaka 1888. Nawaambieni iliyo ya kweli, ujumbe wa mwaka 1888, ujumbe wa haki kwa imani, tangu Professor Andrews University mpaka Limbukeni hakuna anayeujua.
Amina.
Alafu anasema tutaokolewa. Maana ujumbe huo ndio wa kutuweka katika sehemu ambapo tutakoma kutenda dhambi.
Amina.
Ninasema tena, ujumbe wa haki kwa imani wa mwaka 1888, si profesa, si limbukeni, si mshiriki wa kawaida, si president, hakuna anayeujua. Wangali ujua wasingefanya madudu wanayoyafanya. Chukua profesa hata mwingine ana doctorate mbili, mwambie niambie ujumbe wa mwaka 1888 ni nini? Hawajui. Na sasa hivi ndio nakuijia, na wengi wamejizatiti kuupinga. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba nimeonyeshwa kwamba roho ya ulimwengu kwa kasi inachachusha kanisa. Mnafuata njia ile ile sawa na Israeli ya zamani ilivyofanya. Kuna kuanguka kule kule kutoka katika wito wenu mtakatifu kama watu wa Mungu wa pekee. Mnakuwa na ushirika na kazi zisizo na matunda za giza. Mapatano yenu na wasioamini yamechochea hasira ya Bwana. Hamjui mambo yanayopasa amani yenu, na kwa kasi yanafichwa kutoka machoni penu. Maneno haya yaliyotumika kwa Israeli iliyoanguka katika ukurasa wa 17 wa The Great Controversy, kupuuza kwenu kufuata nuru kutawaweka katika nafasi isiyostahili zaidi kuliko Wayahudi ambao Kristo alitamka ole. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 75 hadi wa 76. Mnamkumbuka Yesu aliposema, alipofika karibu na mji, anasema aliulilia akisema kuwa laiti ungalijua. Na hata sasa maneno ni yale yale, ASJ, laiti unga ijua, lakini sasa yamefichwa machoni, maana adui watakuchimbia nini?
Naam. Jua. Kaburi.
Watakuchimbia sio kaburi, watakuhusuru, watakuzingia.
Itakuzingira.
Kukuhusuru maana yake na kaba hivyo, naendea ukaba tu mpaka mwisho, huna maji ya kunywa, huna chakula, unajitoa mikononi mwao. Asema kama Israeli ya zamani, kanisa halijamheshimu Mungu wake na limejitenga kutoka kwenye nuru, kukataa majukumu yake na kutukana wito wake mkuu na wenye heshima ya kuwa pekee na mtakatifu katika tabia.
Washiriki wake wamevunja agano lao la kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye pekee. Wamejiunga na wabinafsi na wanaopenda ulimwengu. Kiburi, kupenda anasa na dhambi vimekumbatiwa na Kristo ameondoka. Roho wake amezimishwa katika kanisa. Shetani anafanya kazi bega kwa bega na wanaodai kuwa Wakristo na bado wao ni masikini sana na utambuzi kiroho kiasi kwamba hawagundui. Mpaka leo ukiwaambia jamani, mmepotea, hawakuelewi. Kanisa linafanikiwa, wanadhani kwamba kuwa na majengo, kuwa na mauniversity, sijui na mikakati mingi kwamba ndio ishara kwamba wametambuliwa na Mungu. Hapana, inatakiwa kicho kuacha dhambi vionekane katika maisha wa Kristo. Ndio hapo tutasema kwamba kanisa limefanya nini? Limebadilika. Nenda kasomea katika Testimony for the Church Volume 2 kurasa 441 hadi 442. Miongoni mwa wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo kuna majivuno yale yale, desturi, majisifu, ubinafsi na ukandamizaji vilivyokuwepo katika taifa la Kiyahudi. Sketches from the Life of Paul kurasa 251 hadi 252. Usiniponde, mimi nakuletea ushahidi kwamba ujione uko wapi. Yaani mimi natumika kama yardstick kupima kwamba hapana, na dini yako ya majisifu bado umepungua, natakiwa ufikie level hii ndio qualify kuwa kati ya 144,000.
Amina.
Ingekuwa vyema zaidi kwetu kuwa na utambuzi zaidi wa maneno muhimu na virai. Ingekuwa vyema zaidi kuomba kwa ajili ya utambuzi mzuri wa kiroho wakati wa kusoma kauli zinazofaa za Ellen White kuhusu kanisa katika vita na kuweza kutofautisha zile zinazotumika kwa kanisa aminifu kutoka kwa zile zinazotumika kwa kanisa katika vita. Kanisa vitani, yani tunasema militant church na kanisa nini katika ushindi, triumphant church. SDA hauqualify hata kuwa church militant. Unanielewa? Yani hata katika vita wameshatoka. Niwaambia alama ya kwamba kanisa limekufa kiroho ni msalaba. Kwa hiyo hawako vitani. The church triumphant wala hawako ndani ya kanisa. Anasema kanisa litaendelea na wanawali waaminifu wenye busara. Kanisa litaendelea na wanawali waaminifu wenye busara wataitwa kutoka nje wakati bi harusi anapoamsha wanawali wote 10 waliosinzia na kuwaita kutoka katika makanisa yote yaliyoanguka. Kama mimi sasa hivi niko naita watu wote, tokeni, tokeni. This is a church triumphant. Nimelenga zaidi ujumbe wangu kwa kanisa ngapi? Kanisa la tungesema kanisa la nani kwa sababu gani? Haya yote sababu yanaposhindwa, Mungu anachukua kutoka hao makanisa saba. Anasema huyo mwanamke uliyemwona alikuwako, naye hayuko, lakini yuko apanda kufanya nini? Kwenda kwenye ufalme. Lakini ninyi rafiki, mnakaribisha kuwa sehemu ya biharusi anayeamsha wanawali 10. Classic Object Lessons kurasa 405 406. Yaani wote mnatakiwa kusikiliza sauti ya nani? Anayesema haya haya haya, tokeni mwende kumlaki. Nani aliyesema maneno hayo? Ni bi harusi wa Kristo. Maana yule anayeolewa huwa halali usingizi. Wanawali wenye busara na wapumbavu wote walilala usingizi. Kukataa mwaliko huo ni kama mmoja wa wafuasi wa Kristo kukataa kumfuata yeye. Tunajua hatima ya wote wanaokataa mwaliko kama huo. Ni vizuri kuwa wadadisi na hata kujifunza, lakini ni hatari kuwa tunajifunza siku zote na kama tusiufikie ujuzi wa kweli kamili na wajibu kamili unaoandamana na ukweli kamili. Hakuna rufaa zaidi baada ya mtu kusikia na kukataa mwaliko wa mialiko yote, yaani kuwa biharusi wa Yesu Kristo. Sawa na wanafunzi walivyokusanya kutoka nje kwanza ili kujiandaa kutoa wito wao kwa wageni. The Desire of Ages ukurasa 232. Yaani wanafunzi wa Yesu walikusanywa wapi? Kutoka kwa kanisa la Sanhedrin la Yerusalemu. Yaani makanisa yote mawili, kanisa la Yesu na kanisa la Kiyahudi, yote makao yao makuu yalikuwa wapi? Hapo hapo Yerusalemu. Kwa hiyo aliposema nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, kazi ya mitume, tokeni Babeli enyi watu, waliendelea hivyo mpaka mwaka 66, 70 pale Yerusalemu hakuwepo mwaminifu hata mmoja.
Wangu.
Kanisa lilikuwa limebaki la Kiyahudi, dhuluma, wizi, uzinzi. Kwa hiyo ndiyo maana wote walichinjwa katikati ya nini?
Ya Mataifa.
Ya Yerusalemu, wakati watakatifu wote walikuwa. Kwa hiyo na ujumbe huu unakuwa vile vile ndivyo bi harusi wa Kristo sasa anakusanywa kwa kusudi lile lile. Ni sauti ya Mungu na sauti ya bi harusi inayowaamsha wanawali 10. Christ's Object Lessons ukurasa 405 hadi 406. Na Mathayo 25 husema kwamba wote walilala. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kulingana na desturi ya Mashariki, Mungu anachagua bi harusi kwa ajili ya mwanawe. Ni Mungu anayeamsha na kumwita bi harusi kwanza. Iko katika Christ's Object Lessons ukurasa 405 na kauli ifuatayo. Mnasikia hapo jamani? Katika Mashariki ya Kati, sawa na mila zetu miaka kama 40 50 iliyopita, wewe huna mamlaka ya kuchagua nani? Mwanamke. Baba yako ndiye anaenda kufanya nini? Mwanangu, nimekukosea mahali fulani, hutaki kuuliza. Kwa hiyo katika Mashariki ya Kati aliyekuwa anachagua mwanamke kwa ajili ya kijana wake ni nani?
Baba.
Ni baba. Baba yako. Kwa hiyo anayechagua bi harusi ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Mnasikiliza huko jamani? Sikiliza hii kauli. Sifa za wanamatengenezo wa kweli. Hapa zinatolewa sifa za wale ambao watakuwa na matengenezo, ambao watabeba bango la ujumbe wa malaika watatu, wale wanaokiri wenyewe kuwa watu wa Mungu, wanaotunza amri na wanaomheshimu Mungu, na kwa bidii wanajishughulisha mbele za uso wa ulimwengu wote katika kujenga mahali palipokuwa ukiwa. Ni nani basi anawaita? Wajenzi wa mahali palipobomoka, warejezaji wa njia za kukalia? Ni Mungu.
Amina.
Majina yao yameorodheshwa au yameandikwa katika kitabu cha Waebrania 12:22 hadi 23 mbinguni kama wana matengenezo, wakarabati au wajenzi, kama wanaoinua misingi ya vizazi vingi. SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa 1151. Angalia pia Waebrania 12:22 23. Mwenyekiti wangu, hebu naomba nisomee hilo fungu tu hapo. Hilo fungu tuna, na hilo fungu linaendana na nini? Na Isaya 62. Nisomee hapo.
Naam, linasema bali ninyi mmeufikiria
Mlima Sayuni.
Na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
mbinguni,
Nasikia? Yaani mnasema eti huwezi kushinda dhambi. Hawa 144,000 lazima wao wameshinda nini?
Dhambi.
Dhambi.
Amina.
Majina hayo yameandikwa wapi? Sio vitabu vya kanisa. Si ajabu wengine mmewafuta ushirika, lakini yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Haya, nisikilize. Kutoka katika kauli iliyopo juu, ni nani huyo basi ambaye kwanza anawaamsha wana matengenezo wa kweli? Nani anawaita? Mungu mwenyewe. Kisha sauti ya Mungu na sauti ya biharusi au wana matengenezo wa kweli inaamsha wanawali 10 wageni wakati wa harusi.
Amina.
Christ's Object Lessons ukurasa 405 406. Kwa hiyo aliyesema haya haya, tokeni mwende kumlaki Bwana ni Mungu mwenyewe na biharusi watakatifu 144,000 ndio anafanya hiyo kazi.
harusi Amina.
Let us interpret everything so that nothing contradicts. Tutafsiri kila kitu ili, yani Biblia iko hapo, roho ya unabii iko hapo, achana na mapokeo. Katika harusi ya Mathayo 25, na ndivyo zilivyo harusi zetu leo, kuna wahusika wafuatao. Mnasikia hapo jamani?
Ndio.
Wa kwanza ni bwana harusi, si ndio?
Ndio.
Na huyo ni nani? Yesu, si ndio? Bi harusi nani hao? Watakatifu 144,000 ambao sasa hivi wako jangwani kutokana na kufutwa ushirika au kufukuzwa kutoka katika kanisa la SDA lililoasi. Tatu, wanawali wenye busara, sawa? Hawa wanawali wenye busara walikuwa wamejiandaa. Ndio sasa hivi nasema toka huko, toka huko, na wamekuwa wanasoma maandiko. Kwa hiyo wana nini? Wana mafuta kwenye taa zao. Tano, Mnanisikiliza jamani? No, nne. Wasabato namba 4, Wasabato wote wanaosikia sauti ya bi harusi yatokeni kwenye enyi watu wangu. Hawa wanafanya nini? Wanatoka na kulingana na kanisa la SDA na kuliacha kanisa na kulihama kanisa la SDA au kuliacha mchana mchana. Halafu kuna wanawali wengine watano ambao ni nini? Wapumbavu. Wapumbavu maana yake ni wasabato wanaobaki ndani kwa kudanganywa ati matengenezo ni humu humu. Unasikia hapo jamani? Matengenezo ni humu humu. Hawa ndio tunaita nini? Wanawali wapumbavu. Na hawa wanawali wapumbavu hakuna hata mmoja anayefanya nini? Anayeokolewa. Wanakuta mlango umefanya nini? Umefunga baada ya kupata mafuta, na hakuna maelezo katika Mathayo 25. Maana yake hakuingia kwenye nini? Kwenye harusi ya mwana kondoo.
Naam.
Hatima yao ni kufanya nini? Kupotea. Namba 4, wageni waalikwa ambao ni wengi sana na wanakuja kula wali wa harusi. Eh? Yaani hawa ni washiriki kutoka makanisa ya Jumapili au Waislamu ambao watajitenga na makanisa yao na kuanza kutunza Sabato kwa kuchukua taji za Wasabato ambao wamechoka pindi amri ya Jumapili ikitangazwa katika bunge la Marekani. Mmenisikia huko? Haya mambo nayaleta kwenu ili ujue umesimama wapi. Unatetea kanisa la SDA, kanisa la Masari, achana na hiyo bwana.
Amina.
Wanawali wote wenye busara tokeni huko, ila wapumbavu wala siwahitaji, baki huko huko, maana hata mkija hapa mtanipa presha za bure. Ngoja niwasomee kutoka katika kitabu cha nini cha Christ Object Lessons ukurasa 405 na 406 juu ya kumlaki bwana harusi. Usije ukasema naleta ya kwangu, mimi nafanya hivi na kuletea mambo kama yalivyo, na nakwambia let us interpret everything so that nothing contradicts. Tutafsiri kila kitu ili kisifanye nini?
Kisiwepo cha kuchanganya.
Nenda hata leo kamkute mzee wa kanisa au mchungaji, muulize haya maneno haya haya, tokeni mwende kumlaki bwana harusi, eh? Profesa wa University of Arusha, mwambie niambie. Ataanza kukasirika, tai nageukia wapi? Anasema hawa watu ni kirusi, hawajui chochote. Nakwambia ni maamuma, yani unakuta profesa lakini hawezi kusema imeandikwa. Sura hii imelenga katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nisikiliza, anasema hivi: Kristo pamoja na mitume wake wamekaa juu ya mlima wa Mizeituni. Jua limezama. Kumbuka harusi za zamani zilikuwa zinafanyika jioni.
Sawa.
Jua limezama nyuma ya milima na mbingu imefunikwa na pazia kwa vivuli vya jioni. Katika mandhari kamili ni nyumba ya makazi ambayo imewasha taa angavu kana kwamba ni kwa ajili ya mandhari ya sikukuu fulani. Taa inang'aa kutoka katika sehemu zilizo wazi na kundi linangoja kwa matumaini kuizunguka, ikionyesha kwamba msafara wa harusi karibu utaonekana. Katika sehemu nyingi za mashariki, sikukuu za harusi hufanyika jioni. Nasikia? Bwana harusi anakwenda kukutana bi harusi na kumleta nyumbani kwake. Kwa mwanga wa mwenge, kundi la bi harusi linasogea kutoka katika nyumba ya baba yake bi harusi kwenda kwake mwenyewe bwana harusi, mahali ambapo sikukuu inafanyika kwa ajili ya wageni walioalikwa. Katika mandhari ambayo Kristo anaangalia, kundi linangojea kuonekana kwa kundi la bi harusi likipanga kujiunga katika msafara. Kukaribia kwenye nyumba ya bi harusi, karibu nayo sio ndani, kuna wanawake wadogo 10 waliovaa mavazi meupe. Kila mmoja amebeba taa inayowaka na kuzi ndogo kwa ajili ya mafuta. Wote wana mashaka wakingoja kwa ajili ya kuonekana kwa bwana harusi, lakini kuna kuchelewa. Yaani tangu wito wa kwanza wa mwaka 1844 mpaka leo, saa baada ya saa inapita, wangojeaji wanachoka na kusinzia. Wakati wa usiku wa manane, sauti inasikika, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Wasinziaji kwa ghafla wanaamka, wanasimama kwa miguu yao, wanaona msafara ukikaribia ukiwa unang'aa kwa mienge na muziki mtamu. Wanasikia sauti ya bwana harusi na sauti ya bi harusi. Wanawali 10 wanachukua taa zao na wanaanza kuziwasha kwa haraka ili kuingia, lakini watano wamedharau kujaza taa zao kwa mafuta. Hawakutegemea kuchelewa kwa muda mrefu kiasi hicho na hawajajiandaa kwa dharura. Kwa kufadhaika, wanaomba kwa wenzi wao wenye hekima wakisema, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Lakini wale watano wanaongoja wakiwa na taa zao zimejazwa upya mafuta wamemimina kuzi zao. Yaani kuzi ni vile vyombo vya kutunzia vya ziada. Hawana mafuta ya kutoa zaidi, na wanajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Sijui hiyo saa ngapi? Hebu niambie, usiku wa manane, si ni kuanzia saa 6, tungesema saa 8. Saa 8 utakuta duka gani limefunguliwa? Na ndiyo maana Biblia haisemi kwamba walirudi au hawakurudi. Maana yake ni kwamba walipotelea wakatokomea huko huko. Wakati walipoenda kununua, msafara ukakaribia na kuingia na kuacha nje. Watano wenye taa zao zinazowaka walijiunga na msafara na kuingia nyumbani pamoja na kundi la bwana harusi, na mlango ukafungwa. Wakati wanawali wapumbavu waliporudi kwenye ukumbi wa karamu, walikataliwa kinyume na walivyotegemea. Mkuu wa karamu akajibu, siwajui ninyi. Waliachwa wakiwa wamesimama nje katika mtaa mtupu katika usiku wa giza. Kadri ambavyo Kristo aliketi akiangalia kwa kundi la watu waliomngojea bwana harusi, aliwaambia mitume wake kisa cha wanawali 10 kwa uzoefu wao, akifafanua mapito ya kanisa ambalo litakuwepo muda mfupi tu kabla ya kuja kwake mara ya pili. Umesikia huko?
Amina.
Ehe, linalolengwa ni kanisa la nini? La SDA ambalo ndio lilikuwa na nini? Na ujumbe. Christ Object Lessons ukurasa 405 hadi 406. Nataka nije nikuletee siku moja hatua kwa hatua uone kwamba huu mchakato wa saa 11 sio wa kubahatisha.
Amina.
Sijawahi kama kukutana na mchungaji wa SDA au kiongozi anayefahamu tofauti kati ya biharusi na wageni katika Christ Object Lessons ukurasa 405 hadi 406, ambapo husema kuwa sauti ya Mungu na sauti ya biharusi huamsha wanawali 10. Na Mathayo 25 husema kuwa wanawali wote 10 walilala. Yaani wachungaji wa SDA leo hata ukiambia, hebu niambie watakatifu 144,000. Profesa anakuambia it is a symbolic number. Ni namba nini?
Wakilishi.
Wakilishi. Nilimuuliza mchungaji mkubwa, anasema kwamba yani kanisa lote ni biharusi. He? Yaani mimi naenda kuoa hata anayelala kwenye dangulo, changu doa eti nichukue tu. Jesus is so smart. Lazima atawachukua wale watu ambao wamejizatiti kweli. Yaani hata ukamuuliza mzee wa kanisa anayesema haya haya tokeni mwende kumlaki nani? Hawajui, hawajui. Wapo wapo, bora kuwepo. Sasa vivyo hivyo hawatambui kwamba bi harusi lazima kutoka nje ya kanisa lolote lililonajisika kama walivyofanya wanafunzi wakati walipokuwa wanafundishwa kupeleka injili ulimwenguni. Yesu mwenyewe alisema nyumba yenu mmeachwa na hali ya nini? Ya ukiwa. Na hapo hapo akasema bye bye. Anasema Ellen G. White kwamba giza nene kama blanketi jeusi lilifunika nini? Hekalu. Tangu hapo hakuonekana, waliendelea kufanya madudu madudu mpaka mwaka 70 walipoteketea. Kwa hiyo ukishasikia nyumba yenu mmeachwa hali ya
ukiwa,
na hadi sasa siku Sunday law ikitangazwa, siku Sunday law ikifanya nini?
Ikitangazwa.
Maana yake kanisa la SDA maana yake ni nyumba yenu imeachwa hali ya ambaye bado yuko SDA amepotea milele, hata okolewa tena.
ukiwa,
Walipewa nafasi ya kutunza Sabato tangu mwaka 1844 mpaka wakati wa Sunday law. Mlango na kwa watu kwa nini? Kwa wa mataifa, ne? Yaani kwa wa Sunday keepers na Waislamu nao watakuja kutunza Sabato na wataokolewa wengi na watachukua taji za Wasabato. Mmenisikia kwa jamani? Je, mtu anaweza kuchagua kuwa mmoja wa wanawali waliolala wakati amesikia wito wa Mungu kuwa bi harusi wake? Niambieni ninyi wasichana ambao hamjaolewa, ukisikia kwamba mwenzako amechumbiwa sana, unapata wivu? Husisha jibu lako kwa swali hilo na ukweli kwamba tunawajibika kwa maarifa tunayojua. Je, wanafunzi au mitume waliitwa bi harusi wa Kristo? Jibu ni ndio. Na ndiyo maana katika somo la regeneration, uhuishaji, nitakwambia hata mitume 12 watakuwepo. Martin Luther atakuwepo, na kuna vigezo viko katika nini? Biblia. Angalia The Desire of Ages ukurasa 179 anapokuambia kwamba wale mitume wote wa Yesu Kristo ni sehemu ya biharusi. Je, mtu anaweza kusema kwa wito wa Mungu Hasha Bwana, ninadhani nitaridhika kabisa na kuwa mgeni katika karamu ya harusi. Kwa kusema hivyo, mtu angekataa mwaliko wa Mungu Baba. Angalia The Great Controversy ukurasa 427. Nawaambia hivi, always aim high. Daima lenga wapi? Juu. Wale wanaosema mimi hata kama nikiwa korokoroni tu nikawa mlinzi wa mbinguni. Yaani huko ni kuchanganyikiwa. Mimi bwana, ngoja niwaambieni ukweli wenyewe. Mimi hamwezi kunijua nafanya kazi. Yaani mimi naimu kwamba yani hata bahati mbaya I may be among the 144,000. Na ndio maana najibidiisha kwamba nifikie kiwango kinachotakiwa. Asema, je, inawezekana kwamba viongozi hawapokee wito wa kuwa biharusi wa Kristo kama vile viongozi walioasi wa Kiyahudi hawakupokea wito? Je, inawezekana kwamba Mungu Baba hachagui viongozi walioasi kuwa biharusi wa mwanawe? Eti je, Mungu hatachagua hawa viongozi wa General Conference na Division kuwa nini? Kuwa biharusi? Je, Kristo wakati ule alichagua wale makayafa kuwa biharusi? Je, inawezekana kwamba kutokana na viongozi kutoitwa hawataki wewe kuitwa na kukubali mwaliko wa kuwa biharusi wa Kristo? Je, inawezekana kwamba wasingetamani kutoka katika jumuiya iliyoasi ili kujifunza kuwa biharusi zaidi kuliko viongozi walioasi wa Israeli walivyotaka kutoka ili kufundishwa na Kristo? Hebu tumruhusu Ellen White kujibu maswali hayo hapo juu. Na yani utashangaa na kuletea kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy ya mwaka 1884. Kumbuka kuna ya 1888 na ya 1884. 1884 haichapwi siku hizi. Haya ndiyo anayosema. Nisikilize kwa makini. Hii nukuu si ajabu hujawahi kuisikia, ila leo utaisikia na itaacha masikio yako yakiwa yanawasha. Ulio wadhani kwamba watakuwemo, kumbe hawamo. Na wewe kaa kuzubaazubaa huko na kusikiliza maneno yao, utaishia kupotea. Anasema na nukuu, Yesu anawatumia watu wake ujumbe wa onyo ili kuandaa kwa ajili ya ujio wake. Kwa nabii Yohana ilifahamishwa kazi ya kufunga katika mpango mkuu wa ukombozi wa mwanadamu. Aliona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14:6-7. Sikiliza, naendelea kunukuu. Malaika anayewakilishwa katika unabii akitoa ujumbe huu humaanisha daraja la watu waaminifu ambao ni watii kwa misukumo ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake, wanaotangaza onyo hili kwa wakazi wa dunia. Ujumbe huu, nisikilize, haukutakiwa kukabidhiwa kwa viongozi wa kidini wa watu. Huyu ni Ellen G. White, kwamba ujumbe huu haukutakiwa kukabidhiwa kwa nini? Kwa viongozi wa watu. Wameachwa. Walikuwa wameshindwa kutunza uhusiano wao pamoja na Mungu, na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni kama sasa hivi. Kwa hiyo hawakuwa kati ya idadi ambayo inaelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Wathesalonike wa kwanza 5:4 na 5. Walinzi juu ya kuta za Sayuni wanapaswa kuwa watu wa kwanza kusikia habari za marejeo ya Mwokozi. Kama sasa hivi wachungaji ndio walitakiwa kuhubiri ujumbe huu. Watu wa kwanza kuinua sauti zao kutangaza kwamba yuko karibu. Ninaambia ni sauti ya mtu aliye nyikani, Yesu anakuja. Huyu mtu amelewa pombe, huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu amesema sana mpaka hajielewi. Nawaambia iliyo ya kweli ni sauti ya mtu aliye wapi?
Nyikani.
Nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, Yesu anakuja hakika.
Amina.
Wewe endelea kuweka bajeti ya miaka 30 40, anakukutiliza. Anasema kwamba watu wa kwanza kuinua sauti zao kutangaza kwamba yuko karibu, watu wa kwanza kuonya watu ili kujiandaa kwa ujio wake, lakini walikuwa hawajishughulishi, wakiota amani amani, wakati watu walikuwa usingizini katika dhambi zao. Kama sasa hivi Yesu aliliona kanisa lake kama mtini tasa uliofunikwa na majani ya kujifanya, lakini ukiwa fukara wa matunda ya thamani.
Kulikuwa na majivuno ya kutunza desturi za dini kama sasa hivi Sabato njema na mambo yake mema, hasa siku ya leo, wakati ambapo roho ya unyenyekevu wa kweli, toba na imani ambavyo pekee ndivyo vingetoa huduma inayokubaliwa kwa Mungu vilikuwa vinakosekana. Baadaye ya neema ya Roho, mambo yaliyodhihirishwa ni majivuno, desturi, ubatili wa kujitafutia utukufu, eh? Nina digrii 10 na mke mrembo, eh? Si mnaona hayo yanatokea? Ubinafsi na ukandamizaji. Kanisa linalokengeuka lilifumba macho yao lisione dalili za nyakati. Mungu hakuwaacha au kuruhusu waaminifu wake kushindwa, lakini walitoka kwake. Mnasikia? Walitoka kwake na kujitenga wenyewe kutoka katika upendo wake. Kadri walivyokataa kufuata masharti yake, ahadi zake hazikutimizwa kwao. The Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 199 hadi 200. Toka nenda kamponde nabii wako Ellen G. White ndiye anayeleta haya mambo. Anasema sio hoja dhidi ya ukweli kwamba kuna wachache walio radhi kukubali. Wachache walimkubali mkombozi wa ulimwengu, ingawa makutano walifurika kumzunguka wakiwa na shauku kupokea mibaraka ya muda, bado kwa masikitiko alisema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Watu sasa hawapendelei tena utauwa wa vitendo, wanatafuta tu kwa malengo mema ya kidunia na kutelekeza utajiri wa milele. Na wana matengenezo wa leo watakutana na vitu vya kukatisha tamaa vile vile kama ilivyokuwa kwa mkombozi wao. The Signs of the Times, Januari 28, 1886, aya ya 3. Mnisikia hapo jamani?
Amina.
Yaani usidhani kwamba eti yo nitapata wafuasi wengi. Mimi yani nishakata tamaa, nasema leo wanaweza kuwepo 100, kesho wote wanatafuta kunirushia mawe. Maana ukweli unapokuwa mkali, hasa hasa sasa hivi unaposema tupige injili yenyewe, watakuua, watakuchinja. Hapana, kila mmoja afe wake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wawili watakuwa wanafanya nini? Wanasaga. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Maana yake ni kupokea Roho Mtakatifu. Unalala na mke wako, mke wako anakutandika viboko sawa sawa. Kwa nini? Mbona unageukia hii dini tena? Anataka kutangaza ufalme wa dunia hii. Anasema kutojali na kutopendelea upande wowote katika upeo wa hatari. Ikiwa Mungu huchukia dhambi moja juu ya nyingine ambayo watu wake wana hatia, ni ile ya kutofanya chochote katika hali ya dharura. Kutojali au kutopendelea upande wowote katika upeo wa hatari wa kidini kunahesabiwa na Mungu kama kosa baya sana na sawa tu na aina mbaya sana ya uhasama au uasi dhidi ya Mungu. Review and Herald Volume 1 ukurasa 136. Pia Testimony for the Church Volume 3 ukurasa 281. Ndiyo saa ya kuonyesha rangi zetu.
Amina.
Kama huonyeshi rangi zako unaanza kuwa kinyonga. Popo we popo we kana hangaika. Yaani wewe unabadilika badilika. Hiyo sio dini rafiki yangu. Kata shauri, kama unachinjwa uchinjwe. Kwani kama mitume walichinjwa kuna shida gani? Yesu mwenyewe aliangikwa msalabani. Onyesha rangi zako zilizonyooka. Huo ndio Ukristo.
Amina.
Kama hata kama yani kwa mfano umeiba maembe nikauza Dr. Tulo ulimuona anaiba maembe? Ndiyo, nilimuona na macho yangu mawili aliiba. Usidhani nitakufunika, hakuna. Yani tunaweza tukawa marafiki na wewe, lakini ukibadilisha rangi tu na kusema saa 6 za mchana. Maana mimi dini yangu ni ndio ni ndio, sio ni sio.
Amina.
Ngoja niwaletee tena maneno mengine katika sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Kusudi la Mungu kwa kanisa lake. Kanisa ni chombo kilichoteuliwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu. Liliundwa kwa ajili ya huduma na utume wake ni kupeleka Injili ulimwenguni. Tangu mwanzo umekuwa mpango wa Mungu kwamba kupitia kanisa lake utaakisiwa kwa ulimwengu utimilifu na utoshelevu wake. Washiriki wa kanisa, wale ambao amewaita kutoka gizani kwenda katika nuru yake ya ajabu, wanapaswa kuonesha utukufu wake. Kanisa ni hazina ya utajiri wa neema ya Kristo, na kupitia kanisa hatimaye utafanywa wazi hata kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, udhihirisho wa mwisho na kamili wa upendo wa Mungu. Efeso 3:10. Ahadi nyingi na za ajabu ni za kumbukumbu katika maandiko kuhusu kanisa. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Isaya 56 mstari wa 7. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Nami nitawainulia miche iwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Nao watajua kuwa mimi Bwana Mungu wao ni pamoja nao, na ya kuwa wao nyumba ya Israeli ni watu wangu, asema Bwana Mungu. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Ezekieli 34 mstari wa 26 na 29 hadi 31. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Isaya 43 mstari wa 10 hadi wa 12, Isaya 42 mstari wa 6 hadi wa 7. Wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuwaambia waliofungwa, hayatokeni, na hao walio katika giza, jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa wala hawataona kiu.
Amina.
Hali haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, naam, karibu na chemchemi za maji atawaongoza. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote.
Amina.
Imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Anasema nimekuchora katika vitanga vya nini?
Vya mikono yangu.
Nimetobolewa misumari kwa ajili yako. Kuta zako ziko mbele yangu nini? Sitakusahau. Tunaweza kuonekana wanyonge, watu wakudharauliwa, lakini ndio mboni ya Mungu.
Amina.
Isaya 49 mstari wa 8 hadi wa 16. Kanisa ni ngome ya Mungu, mji wako wa makimbilio anaoshikilia katika ulimwengu ulioasi. Usaliti wowote wa kanisa ni hiana kwake aliyeinunua jamii ya wanadamu kwa damu yake, kwa damu ya mwanawe pekee. Kutokea mwanzo, roho zenye uaminifu zilifanyiza kanisa hapa duniani. Katika kila kizazi, Bwana amekuwa na walinzi wake ambao wamebeba ushuhuda wa uaminifu kwa kizazi ambacho waliishi. Walinzi hawa walitoa ujumbe wa onyo, na walipoitwa kuweka chini silaha zao, wengine wakachukua kazi. Mungu aliwaleta mashahidi hawa katika uhusiano wa agano na yeye mwenyewe, akiunganisha kanisa duniani na kanisa mbinguni, au the Church Triumphant. Amewatuma malaika wake kuhudumia kanisa lake, na malango ya kuzimu hayataweza kuwashinda watu wake. Ujumbe nao uhubiri huu, watu wengine wanasema watakuwa na nini, lakini naamini Mungu yupo, ataendelea kunilinda.
Amina.
Mpaka waje waamke usingizini, watu wameshasikia ujumbe na wamekata shauri.
Amina.
Kupitia karne za mateso, vita na giza, Mungu ametengeneza kanisa lake. Hakutumia wasomi wala wanathiolojia. Alitumia simple people, watu ambao ni wasukuma matoroli, walalahoi, na ndicho anachoenda kukifanya sasa hivi.
Napenda kuambia na wasiwasi mkubwa kwamba wasomi wote kuanzia bachelor, masters, PhD, nobody will be found fit for this job. Hakuna atakaye kutikana akiwa tayari kwa kazi hii. Wanatukazi kazi, wanatupata tuhela, ni wanatugaligari na wanatunyumba nyumba. Kwa hiyo hawataki kabisa ujumbe huu uhubiriwe. Kwa hiyo Mungu atatumia hawa walalahoi darasa la saba, darasa la pili, na wataimaliza kazi, wataketi na Yesu, wakati PhD holders wote nje. Hakuna wingu moja limeanguka juu yake ambalo hakuliacha. Hakuna nguvu moja pinzani imeibuka ili kupinga kazi yake ambayo hakuiona mapema. Yote yametokea kama yeye alivyotabiri. Hakuliacha kanisa lake ukiwa, lakini amefuatilia katika maazimio ya kinabii nini kingetokea, na kila ambacho Roho wake ilivuvia manabii kutabiri kimekuja kutokea. Makusudi yake yote yatatimizwa. Sheria yake imeunganishwa na kiti chake cha enzi, na hakuna mamlaka ya uovu inaweza kuiharibu. Ukweli umevuviwa na kulindwa na Mungu na utashinda juu ya upinzani wote.
Amina.
Nasema Utatu Mtakatifu ni upagani, subiri tu, ushindi ni wetu. God is always a majority. Wakati wa zama za giza la kiroho, kanisa la Mungu limekuwa kama mji uliowekwa kwenye kilima. Tangu kizazi hadi kizazi, kupitia vizazi mfululizo, mafundisho safi ya mbinguni yamekuwa yanafunguka katika mipaka yake. Likiwa limedhoofika na kuwa na dosari kama linavyoweza kuonekana, kanisa ni chombo kimoja ambacho Mungu huweka kwa maana ya kipekee uangalizi wake mkuu. Ni ukumbi wa neema yake ambamo hufurahia kufunua nguvu zake za kubadilisha mioyo. Nilete angalizo, likiwa limedhoofika, tunaweza kuonekana tukuwa tumedhoofika na kuwa na dosari, haiwezi kumaanisha uasi baridi. Kuna uasi baridi, eti wacha ngano na magugu vikuwe pamoja. Hapana, kazi yangu mimi ni kutenganisha. Yaani hivi mnadhani Mungu ndiye atashuka kuja kuleta kufanya mavuno? Mimi nimeshaanza kuvuna. Ukiwa korofi nakwambia nenda kushoto. Mungu hakufikiria Israeli iliyoasi kama tu iliyodhoofika na kuwa na dosari. Wanafunzi wa Kristo kwa hakika walikuwa wamedhoofika na kuwa na dosari, lakini hawakuwa katika uasi. Pamoja na makosa waliokuwa nayo, walichaguliwa kuwa bi harusi wa Yesu Kristo. The Desire of Ages, kurasa 179. Wanafunzi wote walikuwa na makosa mabaya wakati Yesu alipowaita kwenye huduma yake. Hata Yohana ambaye alikuja katika ushirika wa karibu na mtu mpole hakuwa mwenyewe kwa asili mpole na kujiweka wakfu. Yeye na nduguye waliitwa wana wa ngurumo. Yesu aliwakemea wanafunzi wake, aliwaonya na kuwatahadharisha, lakini Yohana na nduguze hawakumwacha. Walimchagua Yesu licha ya makemeo. Mwokozi hakujiondoa kutoka kwao kwa sababu ya udhaifu na makosa yao. Waliendelea hadi mwisho kushiriki majaribu yake na kujifunza masomo ya maisha yake. Kwa kumtazama Kristo walibadilishwa katika tabia.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 294 hadi 296. Hata sasa hivi kinachopingwa ni kukaidi kufuata ukweli, lakini kama unaweza kutubu na kuacha njia mbaya, Kristo bado anakuhitaji.
Amina.
Inapaswa kuwa wazi kwa msomaji wa utambuzi kwamba makosa makubwa hayahusishi uasi mkubwa uliokatazwa kabisa ambao unakataa kufuata masharti kiasi kwamba ahadi zake hazikutimizwa kwao. Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 200. Mwisho wa maoni. Sasa ngoja ningie penyewe. Na nini Kristo aliuliza? Tulinganishe ufalme wa Mungu au tuutie katika mfano gani? Marko 4:30. Asingetumia falme za ulimwengu kama mfano. Katika jamii hakupata kitu cha kulinganisha nacho. Falme za kidunia hutawala kwa kuinuka kwa mamlaka yenye maguvu, lakini kutoka katika ufalme wa Kristo, kila silaha ya kimwili, kila chombo cha shuruti ni marufuku.
Amina.
Ufalme huu ni kumwinua na kumkuza mwanadamu. Kanisa la Mungu ni mahakama ya maisha matakatifu iliyojaa karama tofauti na yenye Roho Mtakatifu. Washiriki wanapaswa kutafuta furaha yao katika furaha ya wale wanaowasaidia na kuwabariki, yaani self renouncing love, wengine kwanza. Huo ndio ufalme wa Mungu.
Ni ajabu kazi ambayo Bwana anapanga kukamilisha kupitia kanisa lake ili jina lake liweze kutukuzwa. Picha ya kazi hii imetolewa katika njozi ya Eleni ya Ezekieli ya maji ya uponyaji. Maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe.
Mm.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yatatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa.
Amina. Dawa.
Ezekieli 47 mstari wa 8 hadi wa 12. Tangu mwanzo Mungu ametenda kazi kupitia watu wake kuleta baraka ulimwenguni. Kwa taifa la Misri la zamani, Mungu alimfanya Yusufu kuwa chemchemi ya uzima. Kupitia uadilifu wa Yusufu, maisha ya watu wote yalihifadhiwa. Kupitia Danieli, Mungu aliokoa maisha ya watu wenye hekima wote wa Babeli. Na ukombozi huu ni vielelezo vya kufundishia vinavyoonyesha mibaraka ya kiroho iliyotolewa kwa ulimwengu kwa njia ya uhusiano na Mungu ambaye Yusufu na Danieli walimwabudu. Kila mtu ambaye ndani ya moyo wake Kristo hukaa, kila mtu atakayeonyesha upendo wake kwa ulimwengu ni mfanyakazi pamoja na Mungu kwa ajili ya kuwabariki wanadamu. Na anapopokea kutoka kwa Mwokozi neema ili kutoa kwa wengine, kutoka katika maisha yake yote hububujika kwenda kwa wote wimbi la uzima wa kiroho.
Mm. Amina.
Sio lazima ukasomee theolojia eti ndio uwe mfanyakazi wa Mungu. Mungu anaangalia moyo.
Mm.
Wale waliopondeka, nimwambia katika huu mchakato wa saa 11, la pili, la tatu, la saba watachukuliwa. PhD holders wote, hasa PhD za theology wote watatupwa nje. Kwa nini? Viburi. Mungu aliwachagua Israeli ili kufunua tabia yake kwa watu. Aliwataka kuwa kama visima vya wokovu ulimwenguni. Kwao walikabidhiwa uaguzi wa mbinguni, yani holy oracles, ufunua mapenzi ya Mungu. Katika siku za mwanzo za Israeli, mataifa ya ulimwengu kwa njia ya matendo ya ufisadi walikuwa wamepoteza maarifa ya Mungu. Walikuwa kwanza wamemjua Mungu, lakini kwa sababu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Mioyo yao yenye ujinga ilitiwa giza. Warumi 1:21. Bado katika rehema za Mungu hakuwafuta wasiendelee kuishi. Alikusudia kuwapa nafasi tena ya kumjua kupitia kwa watu wake wateule.
Amina.
Kwa njia ya mafundisho ya huduma ya kafara, Kristo angeinuliwa kwa mataifa yote na wote ambao wangemtazama wangeweza kuishi. Kristo alikuwa msingi wa uchumi wa Wayahudi. Mfumo mzima wa ishara na viashiria ulikuwa ni unabii ulioshikanishwa wa Injili, uwasilishaji ambamo zilikuwa zimefungwa ahadi za ukombozi. Lakini watu wa Israeli walipoteza kuona fursa zao za juu kama wawakilishi wa Mungu. Walimsahau Mungu na kushindwa kutimiza utume wao mtakatifu. Baraka walizopokea hazikuleta baraka kwa ulimwengu. Faida zake zote wao walijitwalia kwa utukufu wao wenyewe. Walijifungia wenyewe mbali na ulimwengu ili kuepuka majaribu. Vikwazo ambavyo Mungu alikuwa ameweka juu ya ushirika wao na waabudu sanamu kama njia ya kuwazuia kufuata taratibu za mataifa, walizitumia kujenga ukuta wa utengo baina yao na mataifa mengine yote. Walimwibia Mungu utumishi aliyowahitaji na waliwaibia watu wenzao mwongozo wa kidini na mfano mtakatifu. Makuhani na watawala, mnasikia?
Mm.
Makuhani na viongozi.
Watawala.
Unaposikia uasi wa SDA, who is to be blamed? Leaders, viongozi ndio ring leaders, na ndio maana wazee wa siku wanakuwa wa kwanza kupata mapigo. Makuhani na watawala walijikita katika viashiria vya desturi, yani walikuwa wana maigizo, walikuwa wameridhika na dini ya kisheria au miongozo, creed, si ndio miongozo?
Mm. Mm.
Kanuni inasema hivi, hata kama umesoma kwenye Biblia na roho ya unabii, lakini miongozo ndio wanafanya nini?
Na isingewezekana kwao kuwapatia wengine kweli hai za mbinguni. Walidhani haki yao kuwa ya kutosha na hawakuona kuwa kitu kipya kilipaswa kuletwa katika dini yao. Mapenzi mema ya Mungu kwa watu hawakukubali kama kitu bora mbali na wao wenyewe, bali walikiunganisha na sifa zao wenyewe kwa sababu ya matendo yao mema. Imani inayotenda kazi kwa upendo na kutakasa nafsi isingepata nafasi kwa ajili ya muungano na dini ya Mafarisayo iliyoundwa na desturi na maagizo ya watu. Hiyo imebaki kuwa creed, yani desturi. Unamkuta mtu hapo anakufa, eti wewe unawahi wapi? Ibada. Nawahi kwenye kwaya, lakini kutoa huduma kwa jirani yako hauko tayari. Juu ya Israeli Mungu alitangaza, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Yeremia 2:21. Israeli ni mzabibu tupu utoao matunda yake. Hosea 10:1. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumainia kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalotenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitalibomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa, nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Isaya 5:5-7. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Ezekieli 34 mstari wa 4. Nisikiliza hapo, viongozi wa Kiyahudi walidhani wenyewe kwa wenye busara zaidi kuhitaji maelekezo, wenye heshima ya juu zaidi kuhitaji heshima inayotoka kwa Kristo. Mwokozi aligeuka kutoka kwao na kuwakabidhi wengine fursa walizokuwa wamezidharau na kazi waliokuwa wameipuuza. Tunaita power shift. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena.
Hayo.
Anaondolea ufalme, anawapatia wengine watakaozaa nini? Matunda.
Matunda.
Na ndivyo inavyoenda kufanyika kwa kanisa la SDA hivi karibuni. Kwa nini? Wamejikinai. Utukufu lazima ufunuliwe, neno lake kuimarishwa. Ufalme wa Kristo lazima ujengwe ulimwenguni. Wokovu wa Mungu lazima ufanywe kujulikana katika miji ya nyika, na wanafunzi waliitwa kufanya kazi ambayo viongozi wa Kiyahudi walikuwa wameshindwa kufanya. Yaani wanafunzi, limbukeni, nawaambia kwamba kwa hiyo wanaitwa religious elite, educated clergy, wote watatupwa nje. Mnanisikiliza jamani? Religious elite au educated clergy, hakuna anaye qualify kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Wana viburi, ni wakaidi, wajuaji, wanadhani kwamba kuongea Kiyunani, kuongea sijui Kigiriki ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Wanashindwa kuonyesha matendo ya rehema. Kama ungalijua saa ya kujiliwa kwako, kiburi hicho kingekoma. Nipende kuhitimisha somo langu. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye mijini, ni sauti ya mtu aliye angani, ni sauti ya mtu aliye mashambani. Itengenezeni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika.
Amina.
Yaani zile hadithi kwamba atakuja, hizi sio hadithi, ninachowaambia ni kweli kabisa. Na napenda kuambia kwamba anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi. Ninyi mnaona nahubiri hivi mnasema sijui ameruka, lakini hamjui nimesimamia nini.
Kawaambieni Wasabato wote wanaokutana kwa saa ya kurejea nyumbani imewadia. Yesu mfalme mkuu anakuja. Msikie kudanganywa na hawa wachungaji ambao wamelewa zaka zenu na sadaka zenu, ati matengenezo ni humu humu ndani. Hapana, hata Martin Luther hakutengenezea humu ndani. Tokeni Babeli, enyi watu wangu.
Amina.
Yaani usidanganyike na kanisa lako. Makanisa yote haya yamefanya nini? Yameachwa. Toka saa 6 za mchana mchana mbele yao, na ujiunge na mchakato huu wa saa 11. Msafara wa biharusi, final exodus, another coming out. Yaani niwaambie hivi, hamuelewi. Mtakapoona manyumba yenu yanabomoka, mali zenu zinachukuliwa, hapo ndipo mtajua kwamba Mungu amefanya nini? Ameshatoka. Jumba wa Mungu anasema wale wachungaji wanaofurahisha watu, wanaolia amani amani, wakati Mungu hajasema amani, msiwe na wasiwasi, kanisa ni hili hili. Na hiyo meli yenu ina mbao zilizooza na ina matundu mengi sana, ungali ya jua wala usingekaa huko, maana kesho inaenda kuzama katika vilindi vya bahari. Asema viongozi wanapaswa kunyenyekeza mioyo yao mbele ya Mungu, wakiomba msamaha kwa kutokuwa na uaminifu kwao na kukosa kwao ujasiri wa maadili, si kutokana na upendo kwa jirani yao kwamba wanalainisha ujumbe uliokabidhiwa kwao, lakini kwa sababu wao wamejikinai nafsini na kupenda anasa. Sijui ameagiza pajero lake, Prado yake. Hubiri ukweli. Kuagiza pajero hakuna ubaya, lakini lenga kwenye nini? Kuishi kana kwamba kesho Yesu anakuja.
Amina.
Upendo wa kweli hutafuta kwanza heshima ya Mungu na wokovu wa roho. Wale walio na upendo huu hawawezi kukwepa ukweli wa kujiokoa wenyewe kutokana na matokeo mabaya ya kuzungumza wazi. Kama utakatwa kichwa sema, kwani kukatwa kichwa kuna hasara gani?
Hakuna.
Si utaenda mbinguni kuishi? Hizi anasa za dunia si za muda tu.
Amina.
Wakati nafsi ziko hatarini, wachungaji wa Mungu hawatafikiria nafsi, lakini watasema neno walilopewa kusema, wakikataa kusingizia au kupunguza uovu. Prophets and Kings kurasa 140 hadi 142. Yaani wewe unasema nikisema ukweli kibarua kitaota miguu, sema tu.
Amina.
Nisikilizeni kwa makini. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Yaani mimi nawachukia tena nawachukia wale wanasema oh, usijue utateswa, useme pole pole. Nikisha muona hivi nasema yaani ukija kwangu hata kama nilikuwa nahitaji nauli ya kwenda mjini 500 na kunyima, kama chakula kilikuwepo na kunyima, maana najua wewe ni mpinga Kristo. Saa imewadia. Zamani tulikuwa tunavaa t-shirt zimeandikwa hivi, kaa chonjo, saa mbaya. Zile t-shirt za miaka ya 70 na ngapi. Sasa kaa chonjo, saa ni nini?
Mbaya.
Matapeli ya kimataifa yamechukua hii sayari, yanataka kwenda kuitupa shimoni. Niwaambia vijana huko Morogoro, na sasa hivi nawaambia yule ambaye hajaoa ndani ya hii miaka miwili mitatu, kazana uoe mara moja, maana ukichelewa hutaoa tena.
Amina.
Unanielewa? Tunaenda mbinguni. Yaani nikwambia kwamba tuna muda mchache, wewe huwezi kunielewa. The final movements are the rapid ones. Testimony Volume 9 ukurasa wa 11. Harakati za mwisho, michakato ya mwisho ni haraka sana. Bei imepanda, mlipuko sijui wa bei, sijui nini. Hatukamlalamikia Samia, sijui Kenya huko anaandamana. Hakuna rais atakayerudisha nini mshale wa saa. Mshale wa saa unaenda mbele. Sasa hivi watu wote ushoga ushoga. Hey, mimi naona kwamba na hawa nao sijui amekosa kazi. Mimi kazi yangu ni kupiga ujumbe yakinifu usiopinda. Ungali kuwa mwadilifu, ungali kemea dhambi, na hao watu wasingekuwepo.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Mlizoea dini ya shilingi 2, nawaletea dini ya gharama kubwa, eh? The cost of discipleship, gharama ya nini?
Ya
Ya utume ni kukata kichwa, ni kufukuzwa kazi, wanakunyang'anya hata shati na suruali. He, subirini huu ujumbe upigwe sawasawa.
Uone Tanzania wangapi wako, wengi watapoteza kazi, wako wengi watafukuzwa na wake zao, wengi watafukuzwa na ume zao. Kwa nini? Ushuhuda ya kinifu. Wengine wanaenda mbinguni, wengine ni hapa duniani. Hata sasa mashujaa ni wachache. Mimi napokuita njoo njoo, maana yake sio uje uimbe wimbo wa haleluya ya kumene, uje uchape viboko, ufukuzwe kazi, unyang'anywe mali yako, nyumba yako ichukuliwe mchana mchana. Kama ulizaa kwenda mahakamani, fika mahakamani, hakimu anakulalia. Hapo ndio akili zitakujamo. Ulitakiwa yani, ukishanyang'anywa nini? Dini ya Yesu, ukichapa shavu la kushoto, geuza na la kulia. Amekuchukulia kanzu moja, ongeza na ya pili. Chukua, chukua basi, ili mradi asichukue nini? Roho yako. Wewe unataka uende wapi? Mbinguni.
Mbinguni. Amina.
Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista, shilingi 5,000. Yaani soma mwenyewe Omega ya Uasi. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Nakumbuka Magufuli alikuwa anasema nimejitoa kafara kwa nchi yangu. Nilikuwa namshangaa nasema sasa huyu amejitoa kafara kwa nchi, sasa huko mbinguni vipi? Lakini nisema basi amekuwa modo kwangu. Mimi sio kwamba nimejitoa kafara, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Na hamwezi kujua kwamba mnaweza mkaniwinda sana sana, uniombee nitende dhambi.
Amina.
Hapo ndio nimekwisha. Lakini sipotenda dhambi, utatega hapa napitia hapa. Utapiga risasi haitafanikiwa. Nitapiga ujumbe huu mbele ya rais, mbele ya mawaziri. Na bado hapa bado haujahubiriwa. Kuna ujumbe ambao ukihubiriwa hata masahani mezani kwako yanadondoka, gari zinapinduka, bado unakuja.
Amina.
Yaani bado naambia hapa bado ndio tunacheza dana, hata danadana hatujaanza kuicheza vizuri. Ngoja ishi kama miaka 3 Sunday ile itangazwe. Tunapiga ile yenyewe. Na ile yenyewe huwezi kuipiga mpaka umejifunza kuwa jangwani miaka nenda rudi.
Amina.
Naomba nisomee namba za simu mwenyekiti wangu ili watu wanaotaka kuwasiliana na mimi waweze kuwasiliana na mimi.
Naam, namba za simu ni kama zinavyoonekana hapo kwenye skrini yako. Namba ya Vodacom ni 0758 437
438.
0758 438 735, lakini Airtel ni 0789 164 774 na Tigo ni 0717 064 774.
Napenda kutoa wito. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwe nini? Chakula cha kutosha. This is the final movement. Huu ni mchakato wa mwisho, mchakato wa biharusi wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Tokeni, tokeni katika madhehebu yote yenye utatu mtakatifu. Hiyo ni Babeli. Babeli hakuna atake. Ukiwa ndani ya Babeli huponi. Na ikiwa umeguswa na huu ujumbe, leta zaka kamili ghalani. Tunahitaji tuhubiri ujumbe huu uende kila kona, watu wajiandae kuacha dhambi na kujiandaa kwenda wapi? Mbinguni. Haijalishi ni polisi, haijalishi sijui ni RPC, sijui OCD. Watu wakaniambia, wewe unatukana viongozi, viongozi na watajaji. Hata viongozi wanatenda dhambi. Mi wito wangu ni kwa kila mwanadamu awaye yote, acha dhambi. We rais, we mwadilifu.
Amina.
Kama ulikuwa na kausanii usanii, acha, uwe straight. Haya, waziri mkuu, acha dhambi. Sijui polisi, RPC, acha dhambi. Kila mmoja atasimama kwenye nini? Mbele ya mahakama ya Mungu na kujibu.
Amina.
Sasa wewe ukisema eti nisitaje dhambi, nisitaje sijui viongozi. Viongozi mimi sina haja ya kutaja dhambi zao kwamba sijui mwache dhambi mlizo nazo, sina haja ya kuzitaja, mnajijua wenyewe. Mkisha acha dhambi, mtumikie Mungu. Kama wewe polisi unapenda kula rushwa, acha, maana unatenda dhambi. Kisha fanya hivyo, basi ndio ule mwisho unafanya nini? Wakiwepo ambao wameamua kuacha dhambi, Mungu ataimaliza kazi yake. Na hii kazi tunahitaji tuchape vitabu, tuchape vipeperushi, tuendelee kurusha vipindi. Hata kama tunafukuzwa mapangoni, lakini kwenda mapangoni, lakini tuna vikaratasi vya kuwapatia watu.
Amina.
Zaka yako, sadaka yako itasaidia.
Acha kupelekea makanisa yaliyoasi ambayo hayahubiri ukweli, yenye utatu mtakatifu. Huko ni Babeli tupu. Naomba nitajie namba za akaunti na jina la akaunti pamoja na namba hizo za mitandao ya nani ya simu.
Naam, jina la akaunti ni SDRL na namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Na kwa M-Pesa ni 0758 438 735. Na Airtel Money ni 0789 164 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili namba 28. Kumbuka ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, maana mfalme mkuu Yesu anakuja. Nikushukuru Dr. Paul kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Nikukaribishe pia katika kipindi kijacho cha namba 29. Tumwage msikilizaji wetu na pia tumalize kwa ombi.
Tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tumepiga magoti mbele yako ili kuliitia jina lako takatifu. Amsha wana na binti zako kila kona, haijalishi cheo, haijalishi mali alizo nazo, awe ni rais, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni waziri. Bwana, uwaguse mioyo yao ili wakaache dhambi, maana wewe mfalme mkuu unakuja hakika. Bwana, gusa kila mmoja aache dhambi, maana kuacha dhambi ndio kutanusuru hili taifa na ndio kutatunusuru sisi. Ututayarishe kwa ajili ya kusimama kwenye bahari ya kioo, maana muda umekwisha. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Ni maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.